Mukoko Kisinda wanatokaje?
Mukoko wanatokaje Simbilisi, wanatokaje kwa jezi
Wanatokaje? Mtoto mudogo yake minepi yoyo, mtoto mudogo yake minepi yoyo.
mtoto
Ile michezo wanayoicheza Simbilisi, Yanga tushamaliza, hawawezi kucheza na sisi yoyo.
Yanga pisha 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 GSM pisha. Namba ni taa, namba ni moto, namba ni taa, habari za kibamba Bakari.
I love you Yanga.
Yanga mateso sasa basi, tuenjoy
Mwah. Mateso sasa basi, wacha to enjoy. I love you Yanga. Mwah.
GSM
GSM, Sport Pesa, Taifa Gesi, Maji Afya, Azam Media, fantastic, fantastic, fantastic.
afya. Yes.
Yes. Bwana, venye vile mpira ulivyokwenda leo, mnaweza kumzungumziaje hii game ya leo?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu.
Yes.
Sina mengi ya kuzungumza. Kikubwa yani nilichotarajia mimi ndio kimefanikiwa.
Yep.
Unajua kikubwa ni pointi.
Yes.
Sana pointi ndio ambayo inamwezesha yani tuseme Mtanzania, yani tuseme Mtanzania yote.
Au mshiriki yoyote katika ligi, au sio?
Mimi nasema Mtanzania, ukisema nini unakosea, mshiriki atakuwa mmoja.
Kwenye ligi
Mtanzania wote wa Yanga, sasa sote Yanga sote wa Tanzania. Umeona?
maliza.
Wananchi wote sisi Yanga, sawa.
Tanzania.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3.
Tanzania hii hapa. Wale Simbilisi hawana hii.
Sawa? Kikubwa ni pointi 3 muhimu.
Au nionyeshe hapo
Na ndio maana pale kitokole jamaa yule tunafuata sisi. Alafu yule mshikaji yule jamaa alifungwa kule nani kule wapi?
kule nanili kule kwa Wanga kule. Wanasemaga wenyewe, wanasemaga wao wazee watu moshi moshi wamekutana, sijui kwanza ya nini tuwaongelee.
Yule atafuata sio. Kwani atakuwa 4 au 5? Anza kwa 3.
Mimi yani sipendagi.
Sawa, hicho cha kwanza namaliza.
Yes, tuendelee baba.
Sawa, kingine kwanza namshukuru Kaze kunifurahisha ambacho kikosi nilikuwa nahitaji mimi ambacho cha kwanza ndio kile kama siku zote waga napigaga makelele.
Yes.
Kweli kimecheza mchezo mzuri.
Ndio.
Sawa, ingawa kuna mapungufu ambayo yamejitokeza au ni jambo la kawaida. Na wasi na wahonya wa mashabiki wenzangu na wanachama na wapenzi, tusipende kumfokea kocha, tusipende kumfokea mchezaji.
Naam. Yes.
Sawa, lililotokea leo ni jambo la kawaida. Tusije baadaye tukaanza kuulizana, oh, kwa nini Kaze amekuja pale akasema 4-4 kwenda mbele? Hapana. Huu ni mchezo, wale wenyewe walikuja kutafuta pointi, na kama na kumbukumbu niwakumbushe kwamba tulikutana kipindi kile ambacho cha msimu uliopita tukafungana hapa 3-3.
Msimu uliopita. 3-3.
Sawa, tukaenda kwao kule nani Moshi kule tukasuluhu 1-1.
Moshi.
Sawa, kwa vitu na wao wenyewe watafakari kwa sababu ni timu kubwa ambayo ipo kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Inabidi wakipongeze kikosi chetu. Yes.
Kama wao wangekuwa hawahitaji pointi leo wasingetukazia mpaka dakika zile pale.
Kweli.
Kwa mimi nachowaomba mashabiki wenzangu wale mapasha kunako ambao wale waangalii mpira ambao wana haraka. Unajua siku zote hata mwanamke anaweza kuambia bwana mimi kweli mimi bwana kweli mume wangu mimi ujauzito sipati na matatizo.
Wana haraka.
Kwa na wewe usimtimue tu.
Mbona popara popara popara.
Usimtumie papara baba ukamtimua, haiwezekani. Kidogo mvumilie kweli mke wangu ndio hivi na hivi. Mnaenda kwenye uzazi wa mpango, mnaenda hata kwa waganga unatizama kidogo.
Venye vile mchezaji wenu nani wapinzani wenu
Mbona nikatisha huko napoendelea bwana mwandishi?
kwa vile nanili wapinzani wenu leo wamepoteza mchezo, mnawazungumziaje?
Mimi sina mpinzani, yule sio mpinzani wangu mimi.
Ndio maana sisi hatuna mpinzani. Basi yule
Mimi mpinzani wangu Azamu. Yule mtoto mdogo tukamwambia mtoto mdogo yake amebeba.
unasikia yake nini? Alafu labda nikwambie ndugu yangu ni hivi.
Mwache kidogo. Na.
Sisi Yanga au Yanga kwa ujumla, dunia nzima huwa ni Yanga. Kwanza nikutahadharishe kitu hicho. Ndio maana mtoto yoyote duniani anapozaliwa, huwezi ukamsikia analia si,
Sasa. Hapo kama mimi unajua.
anaanza na Yanga, Yanga, you know?
Yes.
Hawezi akaanza si sijui ya manche, a. Yanga dunia nzima ni Yanga, ila wanapokuwa ndio vile. Ndio maana kuna kina Yuda na kuna kina Matayo, kina nani, unaona? Kwa wale akina Yuda ndio wao wanaotusaliti, lakini dunia nzima ni Yanga Afrika. Ndio maana popote duniani tukienda sisi, hata nishuke Brazil, Ujerumani, mtu akitizama tu hii anaiona ni Yanga Afrika sehemu gani? Tanzania. Mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri, tumepambana na watu 11 kama sisi tulivyokuwa 11. Mnapoingia mle hauendi kupambana na mtoto, kila mmoja anahitaji matokeo mazuri, so mtu anakuwa anapambana naye apate, lakini aliye bora zaidi au akitumia madhaifu ya mwenzake ndipo atapata matokeo yale chanya au chanya. Lakini kama ukishindwa kutumia nafasi ndio hivyo. Hao walikuwa wanakufuata goli 3.
Ila sema tu ndio hivyo, sisi Yanga kinachotuponzaga na sio kwamba kinatuponza, tunatambua umuhimu wa haki za kibinadamu, sawa? Tunatambua umuhimu wa haki za kibinadamu, sio unampata binadamu 1, 2, 3, sijui 7 ngapi, unapiga kamoja kisport zaidi, au vipi baba?
Hata mwanamke anafurahi. Si mwanadada anafurahi, dada kafurahi.
Goli moja, goli moja pointi ngapi?
Dada tatu.
Goli moja pointi 3. Narudi kwa mashabiki wenzangu wa Yanga Afrika, naomba niwaambie kitu kimoja. Sisi kama Yanga Afrika, ninawaombeni jamani, wale mashabiki wenzangu, kama Maki alivyosema, ni kwamba mdomo mdomo ule wa kujifanya sisi sijui makocha, kumpangia kocha nini, tumuache kocha afanye kazi yake, tuache kiherehere, kisebengo, kishempempe, yani tutulie.
Sasa. Sasa. Sasa.
Kama ungekuwa na taaluma ya ukocha, kipindi tunahangaika kutafuta kocha, ungeleta CV zako, ungekuja kuomba kazi, ungepewa kazi.
Angeenda. Sasa.
Tumuache kocha afanye yake. Napiga kigelegele, napomaliza tunaitikia I love you Yanga mateso. Sasa basi, wacha tu enjoy. Let's go now.
Yes.